342 kusaidia katika masuala ya elimu. Gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika amesema kuwa fedha hizo zitawafaidi wanafunzi 60,825 kuendelea na masomo yao. Milioni 232 zitawafaidi wanafunzi wa vyuo vikuu na shule za upili mbalimbali. Milioni 118 zikitumika kufadhili wale ambao wanaojiunga na kidato cha kwanza na wanaotoka katika jamii ambazo ni maskini.
Support ya kutosha, kwa sababu tumeona una nia nzuri.
It's so unfortunate that hii Kenya tuko.
Hata ile jamii iko chini sana, tukisomesha watoto wanaweza kuinua hiyo jamii, si ndio hiyo? So education is the greatest equalizer. Na mimi nataka niwaambie kama your governor, I will never, never not make sure that tunafanya everything we can to make sure wale watoto wazazi wako chini kiuchumi wataweza kusoma. If uko na mtoto ako na special needs na haujapata pesa ya kumpeleka shule, tafadhali through your ward administrator reach out to me. I will make sure hawa watoto hakuna hata moja amekaa nyumbani akakosa kusoma. Secondary schools tumepatia 49,000 students 156 million shillings waweze kusoma. Colleges tumepatia 23 million shillings kwa watoto 3,900 waweze kusoma. University tumepatia 26 million shillings watoto 4,100 waweze kusoma university. Na vocational training tumepea watoto 2,484, tumewapatia 20.